Na hii leo na mchezo umetamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia vile vile dhahir bila kuisahau Young Africans dhidi ya Azam FC. Ni mchezo mkubwa, mchezo mkali kweli kweli. Mashuka wa Yanga
ulikuwa ni wa kishindani kuliko sio kawaida. Katika mpira ambao tumeangalia kwa la ni wa Yanga African Sports Club dhidi ya Azam.
Ulikuwa ni mchezo?
Kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao kwamba ulikuwa na bato kubwa sana. Yaani ule mchezo unaposhinda ile mechi umeshinda kiuwezo, hujashinda kimagumashi. Yaani ule mchezo wa leo wa Yanga na Azam, yani unashinda kiuwezo, ushindi kimagumashi.
Bwana, nimeshuhudia goli tatu za Young Africans. Safi kabisa. Inaonekana leo mmekwenda kulipa malipizi ambayo mlifanyiwa kwenye michuano ya CRDB Federation.
Sisi hatujataka kwenda kulipa kwa sababu sisi bado hatujalipa yale mashindano, hatujalipa, ila sisi tumewakomoa waliomtuma Azam. Kwa sababu unapomtuma Azam kwamba Azam nenda kamfunge Yanga ili mimi niongoze ligi pale, wakati wewe mwenyewe umeshindwa kumfunga Yanga African Sports Club. Sasa kilichotokea waliweka ice cream kwenye friji wakasahau kuwasha umeme.
Waliweka Azam waliweka nini?
Yaani waliweka ice cream kwenye friji wakasahau kuwasha umeme, kuja kufungua zimeyeyuka zote.
Haikuwa rahisi kama kila mmoja alivyokuwa nadhani. Wameimbwa sana. Ibrahim Bacca Koplo nimemshuhudia leo akiandika bao la kwanza kwa uongozi na heshima kubwa kwa wananchi.
Yaani ni beki ambao mpaka kwa dakika hii anatamani, kwa sababu juzi kati nilimsikia anamwambia engineer akasema, bwana naomba umwambie kocha anipange anipe namba 9 niwe forward. Yaani ni juzi juzi alikuwa anaongea na rais wetu engineer Hersi, akasema naomba uongee na kocha anipe jezi namba 9 niwe forward. Sasa engineer akamwambia hivi, akasema sasa wewe uwe forward wakati wewe ni beki, sasa itakuwaje? Kwa sababu ujue mabeki huwa watulizi mpira. Akasema kwamba mimi naomba sasa leo ndo kamuigizia engineer kwamba neno nilikuwa nakwambia nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kwamba kimeenda kutokea kwamba Bacca ndo beki bora ambao haji kutokea Tanzania mpaka mpira unakuja kuisha duniani.
Ndio. Yaani leo
yani ndo Bacca ni ndo sentafu ambao kwamba hatakuja kutokea mwingine yoyote mpaka mpira unakuja kuisha duniani.
Vipi dalili?
Ni mtu ambao kwamba ana assist na kufunga. Ana assist na kufunga, anapiga tackling na yani ndo hicho.
Vipi dalili za ubingwa msimu?
Dalili za ubingwa kuanzia dakika hii Yanga ni bingwa rasmi kwa sababu hakuna kipingamizi
Tayari mmeshajisimikisha.
Sasa unashindwaje kujisimikisha kati tayari point nani mpira unaongea? Kwa sababu sasa wewe, naomba nikuulize kitu kimoja. Sasa wewe unategemea nani atakuja kumzuia Yanga African Sports Club huko mbele? Atakaye kuja kumzuia nani? Kwa sababu Yanga labda ajizuie mwenyewe, lakini sio kuzuiwa na mtu mwingine. Yaani Yanga apambane labda na Yanga yenyewe ndio labda atakuja kujizuia. Lakini sio kusema kwamba eti timu nyingine itoke nje ije kumzuia Yanga. Hiyo ni never, haitakuja kutokea.
Mmemaliza.
Sasa wewe TRA Yaani ndio timu ambazo zimebaki ambazo kwamba kabisa wanajua kabisa kwamba kwa moto ambao anakuja nao Yanga, kwa sababu Yanga, kwa nini wanaiogopa Yanga sasa hivi?
TRA au JKT Tanzania?
Yaani Azam kaiogopa Yanga kwa sababu anajua kabisa amebakiza mechi moja, amebakiza kikombe kimoja. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza kusema kwamba nicheze hii mechi, lazima ajitume ili kwa ajili ya kupata ubingwa. Kwa hiyo na maana kwamba timu zote zilizosalia, yani sisi tunajituma kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kutetea ubingwa, kwa sababu NBC toka imeanzishwa hakuna mtu anayejua ladha ya NBC zaidi ya Young Africans Sports Club.
Kile nilichokuambia kwenye mchezo wa nusu fainali huenda ndicho hichi ambacho kilichotokea. Sijataka kuzungumza kwa sababu tulikizungumza nje ya mic.
Ilikuwa ni nje ya mic, na imani kwamba dua na sala vimeenda kufanya kazi yake, na imani kwamba mambo yote yameenda kwa sababu ukiangalia Young Africans Sports Club, yani wameenda kuonyesha ubora na wa kusema kwamba Azam sio timu ya kushindana nayo. Sisi hatuna, yani Azam hana ubavu wa kushindana na Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Yanga ndio imeenda kuonyesha kabisa kwamba mimi ninachoenda kukifanya sasa hivi ni kwa ajili ya kwenda, mimi naenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu yani kama bodi ya ligi na TFF wangekuwa na nidhamu mpaka dakika hii, yani wangesema kwamba kikombe kiandikwe Young Africans Sports Club, kwa sababu na imani kwamba tarehe 30 Isamuhyo kikombe kije na helikopta.
Kati ya TRA na JKT Tanzania, nani unamuhisi wa kwenda kumsimamisha Young Africans ili Simba awe bingwa?
Hakuna.
Nasema
hakuna.
Ni mpira ndugu yangu.
Ni mpira.
This is football.
Mpira unadunda lakini sio kwenye maji.
Mpira unadunda
lakini sio kwenye maji. Kwa sababu nataka nikwambie, nataka niongee kitu kwa sababu TRA anakuja kwa ajili ya kuja kukamilisha ratiba na JKT naye anamalizia mechi zake kwa ajili ya kukamilisha ratiba, kwa sababu hata kishinda hana kwa kwenda, aenda hata kushika nafasi ya 4. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote Yanga tutawekeza nguvu nyingi sana kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu, na imani kwamba Mwenyezi Mungu atajalia ubingwa wetu tutautetea vipaswavyo.
Tuendelee kuamini ya kwamba Simba atakuwa bingwa msimu huu?
Hapana. Yaani unajishosha bure. Yaani kwamba ukiona mtu anaizungumzia Simba kuwa bingwa, hizo akili hizo nguvu anazozipoteza bora angezipeleka hata shamba kalime, at least angepata hata mazao.
Hata mashabiki wa Simba wanaosema Simba ni
Kwanza ukiangalia walikuwa wanashangilia yale magoli, walikuwa wanashangilia kutafuta nini? Walikuwa wanataka nini? Walikuwa yani kwamba zile goli zimewapeleka wapi? Sasa wewe unashinda unagabaki huko, yani unashinda goli 3 lakini uko pale pale alafu unainuka unashangilia. Hivi una akili kweli wewe?
Baada ya mchezo kuendelea pale uliniita na ukanipa ahadi yangu, vipi?
Nilikwambia nitakununulia Pepsi. Kwa hiyo kwa sababu sasa hili si wewe una kumbukumbu. Kwa hiyo lazima.
Shukrani sana. Maliza.